Matumaini yangu makubwa ni kwamba upo mzima wa afya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Naitwa Machumbe Itongano Lami Kristali, mtekelezaji wa makala yako ya kila siku, na leo ni siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi Agosti mwaka 2025. Didas TV kwa leo tunakuletea makala Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, makala inayogubikwa na masuala mengi mkiwemo usalama, mazingira, michezo, utamaduni, afya na mingineyo. Lakini kwa leo tuzungumzie masuala ya usalama milimani mirefu na mifupi mwa tarafa za Fizi, Mwenga na Uvira, ambako kwa sasa tutaungana moja kwa moja na msemaji wa kundi la wazalendo la CPLC bar FABB linaloongozwa na Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, ambaye ni mmoja kati ya vinara wa wazalendo ambao wanapambana milimani mirefu mwa tarafa za Fizi, Uvira na Mwenga. Na tuzungumzie kwanza taarifa kuhusiana na kuwasili kwa waasi wa M23 katika sekta ya Itombwe iliyoko katika wilaya ya Mwenga, mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa tunataka kujua nini kilifanyika ili waasi hao wafikie kuwasili katika eneo hilo, na atakayejibu maswali yetu kwa leo katika makala yetu ni msemaji wa kundi la CPLC bar FABB lake Kamanda Ngoma Mzito. Bwana Engineer Strategy na Mubamba, hujambo?
Jambo sana bwana mtangazaji, na tunashukuru kuwasiliana nasi saa kama na hizi.
Bwana Engineer Strategy na Mubamba, ni kwamba mapambano yaliripotiwa masiku matatu yaliyopita, hadi sasa hatujui hali iko vipi katika maeneo ya Kageregere na maeneo ya Lubumba. Imekuwaje waasi hao ambao nyinyi kwa wakati uliopita mlizungumza kwamba vikosi vyenu vinatanda katika milima nzima ya tarafa za Fizi, Mwenga na Uvira, imefikiaje M23 wamewasili katika sekta Itombwe?
Bwana mtangazaji, utafahamu ya kwamba waasi wa M23 kuwasili kwao kwenye maeneo ya msitu huko kwenye Itombwe, hawakuja kwenye njia inayofahamika na watu wote. Walikuja katika hali ya kupenya. Wakati walipigwa huko kwenye maeneo ya Muhuzi na vikosi vinavyoongozwa naye Luteni Jemadari Rumahondwa, ndipo wakajaribu kurudia, kisha wakaingia misituni huko Itombwe, wakatembea kwenye msitu na hadi kufika kwenye maeneo ya Lubumba ambapo napo pia walipigwa, na kwa sasa jitihada zinaendelea kufanyika ili kwamba waweze kutokomezwa na warudi mahali walipotokea, kwa sababu nia yao ni kuja kuangamiza raia wasiokuwa na hatia kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga, Itombwe.
Na tuzungumze kwamba baada ya waasi hao kuwasili katika eneo hilo na wakaanza kupigana moja kwa moja na wazalendo, ninyi wazalendo hamuone kwamba kuwasili kwa waasi katika milima na pia kuwa katika upande wa barabara ya taifa namba 5 kunaweza kupunguza nguvu za wazalendo? Maana mnapigana sehemu mbili, mkipigana barabarani pia mnapigana milimani.
Wazalendo ni wengi, ni vijana hodari ambao waliweza kujitolea ili kwamba waweze kutetea udongo wa mababu zao, na wao kupigana na waasi wanaweza wakapigana hata sehemu mbalimbali ile ambayo nataja kama ni sehemu mbili. Wazalendo wana uwezo wa kupigana hata sehemu 10 kwa sababu ni vijana ambao wana ujasiri wa kuweza kupambana dhidi ya waasi. Na waasi hao kupatikana kwenye milima ya Itombwe, na kuambia kwamba walikuja katika hali ya kupenya. Waliweza kupenya ili kwamba waweze kufika kwenye maeneo ya Minembwe, kwa sababu kusudi yao ni kuelekea kwenye jimbo la Tanganyika ili kuungana na wenziwe walioko kwenye maeneo hayo na wafikie kuangusha utawala ulioko. Ndio maana sisi wazalendo hatutaki utawala ulioko uanguke. Tunapenda nchi ya Kongo iwe na amani kama vile nchi nyingine, na sisi hatutaki mtu yeyote ambaye Anakuja na nia ya kutaka kugeuza historia ya nchi yetu ili kwamba aweze kutawala kimabavu na pia aweze kumiliki udongo wa mababu zetu. Ndio maana wazalendo hawatakubaliana na jambo hilo, watapambana hadi mwisho, na waasi ambao nawataja kwenye maeneo ya Itombwe watatokomezwa na hautawataja tena siku zijazo.
Na tuzungumzie kwamba upande wa Minembwe kuna wale wahasi ambao mnaendelea kupambana nao hadi sasa mjawatokomeza. Sasa hao ambao wamekuja ndo mnaona kwamba kuna nguvu za ziada kuwatokomeza kuliko hao ambao mnapambana nao katika eneo za Rugezi na maeneo mengine?
Waasi wote watatokomezwa, wawe wa Minembwe, wawe wa eneo yote watatokomezwa, kwa sababu shabaha ya Wakongomani ni kwamba nchi yetu iweze kuishi kwa amani, iishi katika maridhiano, na pia kila raia aweze kuendesha shughuli zake bila tatizo. Ndio maana yeyote anayeinuka zidi ya utawala, zidi ya raia, zidi ya udongo wa mababu zetu atatokomezwa na mkongomani ataendesha shughuli zake kama kawaida.
Na taarifa tulizonazo za undani ni kwamba katika maeneo ya Bilemba kule waasi wa M23 walifikia kuendesha mauaji kwa afisa mmoja wa polisi ambaye alikuwa katika eneo hilo. Wakifika katika eneo la Bilemba, honi kama wapo karibu na hatari, karibu hipo mlangoni kwa raia wa Baraka, Fizi pia na Uvira.
Waasi tabia yao, nia ya waasi ni kuua. Wanatamani kuua, kutokomeza raia wote walio kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga na Itombwe, ili kwamba waweze kuweka au waweze kuanzisha mfumo mpya wa utawala na kuweza kuleta matawala ya kiasilia mapya, kwa sababu wanahisi kwamba kuna kabila la Wanyarwanda ambao wanaishi Kongo ambao hawana utawala wa asili. Ni sherti waweze kufanya mbinu ili kwamba nao pia waweze kupata utawala wa asili, jambo ambalo wakongomani wote wanakataa katukatu na wanaapa kuweza kupigana hadi mtu wa mwisho ili kwamba waweze kutetea udongo wa mababu zao. Mauaji ambayo unayataja bwana mtangazaji ni kwamba mauaji hayo yaliweza kuendeshwa kwenye kijiji ambacho si mbali na Makenda, tukiwa kwenye sekta ya Itombwe, usultani wa Basimukinje ya kwanza. Ni kwamba waasi waliweza kuwa maafisa wawili wa polisi na pia waliweza kutokomeza raia wasiokuwa na hatia. Na kwa sasa ambapo tunaongea, bwana mtangazaji, waasi waliweza kuwateka nyara karibuni raia 50 wa kijiji cha Makenda ambao waliwachukua ili kwamba waweze kuwaonyesha njia itakayowapeleka hadi kuwafikisha kwenye maeneo ya Kipupu. Unaona kwamba katika hali gani waasi wanaendelea na mauaji, lakini wazalendo wanania na pia waliapa kwamba mauaji hayo yote hayatakuwapo kwa sababu waasi watatokomezwa na raia wa Kongo wataendesha shughuli zao kama kawaida.
Na tugusie upande mwingine ni kwamba siku chache zilizopita kuna taarifa zilizozagaa mitandaoni zikitaja kwamba katika eneo la Minembwe kuna utawala mpya ambao ulifanyika na kuna tayari diwani mpya wa wilaya ya Minembwe mbalimbali na wilaya ya Fizi, maana Minembwe inapatikana katika wilaya ya Fizi. Sasa kuna diwani mpya na utawala mpya na ofisi mpya ya wilaya ya Minembwe. Ninyi kama wazalendo hamuoni kama kile kinachoendeshwa Bukavu na Goma kinafikia hadi ndani ya tarafa la Fizi?
Nakwambia kama waasi wana nia ya kupanda utawala mpya wa kiasili kwenye tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga, Itombwe, hasa kwenye nyanja za juu. Ndio maana wakati unasikia kama kuna tarafa mpya ambalo linatangazwa huko Minembwe, ni jambo ambalo sisi wazalendo hatutakubaliana nalo hadi mtu wa mwisho, kwa sababu sisi Kongo tunajua kama Kongo tunaheshimu mipaka ambayo Wabelgiji walituachia, na pia hatuwezi tukakubali hata saa moja mtu aweze kuharibu historia ya Kongo.
Historia ya Kongo inajulikana, tarafa za Kongo zinajulikana, masultani za Kongo zinajulikana. Hakuna sheria ambayo inaruhusu kuweza kuongezeka kwa masultani mengine, kwa sababu yaliyepo tunahisi kwamba yanatosha, na raia wanaendelea kuendesha shughuli zao kwa sababu wanaheshimu matawala ziliopo, na hatuwezi tukakubali matawala zingine ziundwe katika hali ya kugawa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Bwana Engineer Stratege na Mubamba, tunaendelea kuwa nawe katika kuungana huku na tovuti yetu ya Didas TV ambayo inapatikana kwenye upande wa YouTube. Ukitaka kuungana nasi moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, andika Didas TV, utakuwa umepata kazi zetu moja kwa moja. Tunaendelea kuwa na msemaji wa kundi la wazalendo la CPLC/FABB lake Kamanda Luteni Jenerali Delphin Kalembe Ngoma Nzito, ambaye ni msemaji maalum wa kundi hilo akiitwa Engineer Stratege na Mubamba. Engineer, raia wategemee nini baada ya kile mlichokuwa mkizungumza wakati wa zamani kwamba hala hasha M23 hawatafika katika tarafa la Mwenga au kufika katika eneo za Fizi? Kwa sasa M23 wameanza kusikika kuripotiwa wamefika katika tarafa la Mwenga, haswa katika sekta ya Itombwe. Kwa sasa raia wategemee nini kwa masemi yenu ya zamani na ya sasa?
Raia wategemee kwamba wazalendo wana nguvu na M23 ambao wewe unawataja leo hautawataja tena kesho, kwa sababu itageuka historia na raia wote wa Kongo watakuwa na amani, wataishi katika mariziano, kwa sababu yeyote ambaye anainuka katika hali ya kutaka kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kila raia wa Kongo atasimama kupambana naye na atageuka kuwa utupu, na jitihada zake zote hazitafua dafu, kwa sababu ukisimama dhidi ya raia unasimama dhidi ya Mungu.
Na upande mwingine tuachane na taarifa za milimani, tugusie jiji la Uvira. Hapo jana purukushani iliripotiwa kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na nyinyi wazalendo. Purukushani ya jana na leo tena siku ya Jumanne ambako kuliripotiwa pia milio ya risasi katika kata la Kavimvira kati ya wazalendo pia na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Purukushani hiyo haujui kama inaweza kuleta udhaifu kati yenu na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na purukushani yenyewe ilikuwa inahusiana na nini?
Bwana mtangazaji, acha nikwambie kama katika familia kuna kuwaka kila mara kutokusikilizana. Inaweza ikatokea katika familia, lakini sio kusema kwamba wakati hamkusikilizana kwa jambo moja au lingine ndipo mtaweza kujitenga au mtaweza kuachana, kwa sababu familia iliundwa na muna jukumu la kuweza kuishi pamoja ili kwamba muendeshe shughuli zenu kwa kawaida. Kwa upande wa jambo ambalo lilitokea Uvira ni kwamba ni tatizo kidogo tu ya kutokusikilizana ambalo tunaendelea kuivalia njuga na litatatuliwa. Wazalendo na jeshi la FARDC, sisi wote ni wamoja, tuna jukumu la kukaa pamoja, tuna jukumu la kuendesha shughuli zetu pamoja, kwa sababu sote tuna jukumu la kuweza kupambana na adui mmoja ambaye tunaye ni jeshi la Rwanda ambalo linaendelea kuvamia udongo wa mababu zetu. Sisi kwa sisi ni sherti tuweze kuchukuana, kushikana mkono kwa mkono, tuendeshe shughuli zetu tukiwa na nia moja tu ya kulinda udongo wa mababu zetu.
Na hadi sasa sijapata majibu sahihi kuhusiana na purukushani yenyewe ilihusiana na nini. Siku ya Jumatatu purukushani ilianza, kukawa milio ya risasi ambayo imesikika katika jiji la Uvira, na tena leo Jumanne tarehe 26 mwezi Agosti mwaka 2025 katika kata la Kavimvira pia milio ya risasi. Raia wanataka kujua nini kilifanyika jana na nini kimefanyika leo na nini ambacho mmechukua kama hatua kama vile wazalendo.
Nasema kwamba ni tatizo ndogo la kutokusikilizana ambalo liliweza kujitokeza kati ya wazalendo na FARDC, kwa sababu kuna basi mbili ambazo zilitokea Burundi zikiwa na abiria wa Rwanda ambao walikuja kusitiri mwili wa Mwili wa ofisa moja wa FARDC ambaye alifariki katika ajali ya ndege, na wakati walifika hapo inaonekana kwamba basi hilo ni basi ambalo lilikuwa na maandishi ya kampuni moja ya huko Emirati, huko Ulaya, kampuni ambayo inaunga mkono jeshi la Rwanda, kampuni ambayo inawapa jeshi la Rwanda misaada kadhaa. Wakati gari hilo limefika, ilibidi wachunguze wanani walio ndani ya basi. Wamoja wao walikataa wasiweze kuchunguzwa, na jeshi la taifa pia likapenda kuingilia kati ili kwamba wale ambao walikuwa ndani ya basi wasijulikane ni wanani. Ndiyo chanzo cha purukusheni, lakini ni tatizo ndogo ambalo tayari limekwisha kutatuliwa na basi hizo mbili zimerudi Bujumbura, na wazalendo na FARDC wanaendelesha shughuli zao kwa umoja. Matatizo hayo madogo madogo katika jamii hayakosi, lakini watu wakikaa pamoja yanatatuliwa, yanapata suluhisho na kazi ya kulinda mipaka ya mababu zetu inaendelea.
Na nikichunguza vizuri, hilo ni jibu la siku ya Jumatatu ambako huenda basi hizo zilitoka Bujumbura zikaingia Uvira. Kwa leo tena, wewe ukiwa msemaji wa wazalendo, wa kundi la wazalendo, kwa leo tena kulikuwa purukushani kati ya wazalendo na jeshi la taifa katika kata la Kavimvira. Purukushani hilo pia lilihusiana na nini? Na umesema kwamba mmekuwa pamoja.
Nilisema kama katika familia matatizo hayakosi. Ni matatizo ya familia ambayo ilikuwa bado kutatuliwa ndiyo ilisababisha purukusheni hizo ziweze pia kuripotiwa hii Jumanne, lakini nafikiri kwamba suluhisho tayari imekwisha kupatikana na sisi sote tunapashwa kuishi pamoja, tuna jukumu la kuishi pamoja ili kwamba tutetee udongo wa mababu zetu, kwa sababu bwana mtangazaji, tunaye adui mmoja tu, na tukikuwa tunaishi bila masikilizano tutashindwa kupigana na adui, lakini tukikaa pamoja, tunashikana mkono kwa mkono, adui tutamfieka na atarudi alipotoka.
Ujumbe wako wa mwisho kwa wazalendo wenzio na jeshi la taifa, pia ujumbe wako wa mwisho kwa raia, wachukulie nini na waelewe nini zaidi?
Ujumbe wangu ni kwamba wazalendo wote wachukue wanajeshi wa FARDC kama vile ndugu zao, na wanajeshi wa FARDC pia wajue kwamba wazalendo nao ni vijana hodari ambao wana jukumu ya kutetea nchi hii. Sote tuna nia moja ya kutetea mipaka ya nchi ya mababu zetu, na tuna jukumu la kuishi pamoja. Hakuna ambaye atafukuza mwenziwe. Sote tunapashwa ishi pamoja, tunapashwa endesha kazi zetu pamoja, tunapaswa linda mipaka ya mababu zetu tukiwa pamoja, kwa sababu tukiwa wenye kugawanyika adui atatushinda nguvu, lakini tukiwa pamoja tutamshinda na tutapata ushindi.
Na Engineer Strategy na Mubamba, ukiwa msemaji wa kundi la CPLC/FABB lake Kamanda Luteni Jenerali Delphin Kalembe Ngoma Nzito, tunashukuru sana kwa muda wako kuungana nasi Didas TV muda huu. Tunakutakieni kila laheri na usiku mwema.
Tunashukuru sana bwana mtangazaji kuwasiliana nasi na tunatakia kazi njema Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito ambaye anaendelea kumiliki vilivyo ili kwamba ulinzi wa nchi ya mababu zetu uweze kuimarika siku kwa siku na raia wasiokuwa na hatia waendeshe shughuli zao bila tatizo lolote.
Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV, kama ulivyokuwa nasi ukitufata katika kipindi hiki cha makala ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kilipomulika milimani mirefu na mifupi mwa tarafa za Fizi, Mwenga na Uvira. Ulikuwa nami Machumbe Etungano Lami Kristal, mtekelezaji wa makala yako kila siku. Kitaka unaweza kuniita mzee wa taarifa za ukweli ama mzee wa taarifa za shamba la vita za kina mashariki mzima mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kutakieni kila la fanaka popote unapopatikana, na nikikutakia kila laheri nikisema kwa heri.